Wanakuambia leo ni full shangwe hapa Benjamin Mkapa, na ukitazama mashabiki wamejitokeza kwa namna moja ama nyingine. Tuzungumze na MACK YANGA, tueleze tu kile ambacho kitakwenda kutokea siku ya leo. Maki, vipi?
Bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema na kutupa afya njema, hususan na Tanzania wenzangu. Vile vile nawashukuru sana mama zetu ambao waliotuzaa sisi watoto zao kwa sherehe yao ambayo inafanywa leo. Mimi niseme hii inaonyesha izini kwamba lazima tuwape zawadi nono. Zawadi nono inatokana wapi? Inatokana kwa watoto zao, ndio sisi ambao tuzaa Dar es Salaam Young Africans ambaye mabingwa mara 28 na kuendeleza mbele msimu ambao utakaofuata. Kwa hiyo ni shukrani yangu mimi kuwashukuru mama zangu na niwashukuru wanayanga wenzangu wote, wanachama na wadau wote kufika katika dimba la kwa Mkapa. Tumesheni kwenu, unaona watu wamejazana, watu wengi. Nilikuwa maeneo ya pale maeneo ya Kimara, nikanaambia bwana Maki mbona anachelewa huko, tayari watu siti zimejaa. Nikamwambia hapana, siti kwangu mimi bado siti itakuwepo, ila kwa wale wengine siti zitakosekana. Kwa hiyo ninapokuambia muda huu tunapoongea milango ya saa 11 ina dakika kama 5, ina maana kule ndani kushajaa. Kwa hiyo naomba wanachama wenzangu na wadau na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans waingie mapema ili wakaangalia kinachoendelea ndani ni nini. Sije baadaye ikafika mida tena mkaanza kukanyagana, mkaanza kuibiana, mkufanyeje, mkasema bwana tumechelewa, tumeibiwa. Kwa hiyo niwaambie tuwai mapema tukaujaze uwanja, na hapa tunapoendelea bado watu wako wengi, na ikiwezekana hata skrini iweke hapa ndani ya uwanja wa Uhuru, kwa sababu sio Yanga hii ambayo tunaifahamu miaka yote. Yanga imebadilika. Kwa hiyo lazima kila mshabiki atakuwa na morali ya kuja uwanjani.
Kwa hiyo ni full shangwe tayari.
Full shangwe nadhani wewe umeiona ndugu mwandishi. Mimi nafikiri wewe umefika tangia milango ya saa 4 kwa hapa. Umeelewa? Mimi unanioje karibu ni si mtu wa 60 au wangapi. Kwa hiyo nikwambie kwamba sasa hivi kinachohitajika niwaambie kwamba tuwai full shangwe tayari. Full shangwe imekuwa kwanza kwa mama zetu, full shangwe kwa Dar es Salaam Young Africans kwamba tunaenda kuwasilimisha hawa Bamako. Ingawa tunaenda kuadabisha, tuonyeshe kuwa sisi kule kwenu tulicheza, ilitokea mistake tu bahati mbaya baada ya kupiga ile kona jamaa ndo vile aka na bahati mbaya, lakini niwaambie kwamba hapo umefika katika dimba la kwa Mkapa.
Mnafanyaje?
Hili dimba la kwa Mkapa unatakiwa uje kwa heshima. Kama hujaja kwa heshima basi tunakutungunywa sisi na goli 5, goli 6. Ukija kwa heshima utapiga goli 3, 4. Sababu msimu huu kwanza mama ametuwekea morali kubwa. Unajua milioni 5 ni hela nyingi sana. Milioni 5 kule napokaa mimi kibao unapata kiwanja, unaweza kajenga kibanda hata kimoja. Kwa hiyo morali imetuonyesha kwamba tuna hasira. Tuna hasira. Baada ya 20 tulioipata, tumepata mbele ya TP Mazembe milioni 15, tukapata milioni 5 tena kule tumeenda kucheza na Bamako. Kwa hiyo tuna milioni 20. Kwa hiyo niwaambie kwamba leo kama ikikosekana, yani ikikosekana basi milioni 35, milioni 40 ambayo Tunaenda kuitengeneza.
Leo? Kwa hiyo kuna zaidi ya goli 5 hapa.
Hilo jibu unaulizwa sababu unaona kabisa, angalia na kikosi kilichokuwepo. Sisi sio kama wale wenzetu.
Kwa kina nani?
Kina nani wale kina jamaa waliocheza jana?
Wana nini?
Wewe timu inakuja hapa inakuzidi uwezo. Sasa timu gani unacheza na wewe? Yani wewe timu wewe uko nyumbani kwako wewe afu mtu anakuzidi uwezo.
Kwani nyinyi hamkuwahi kuzidiwa uwezo hapa?
Sisi hatuwezi kuzidiwa uwezo kwa sababu sisi tuko vizuri, huwezi kutufananisha na wale wenzetu, wale wenzetu sasa hivi yani ninachokuambia ndugu mwandishi, wawezekani eti kikosi sasa hivi za Simba tunaambia eti tunaniambia eti yani yule yani mchezaji ambaye yuko juu zaidi ni eti Chama na Saido. Sasa ndio timu hiyo. Ina maana kama timu inakosekana Saido hamna kitu. Kwa wao waache, ina maana wale hawana timu msimu huu. Wale kwanza shukuru Mungu amekutana na timu za mporomoko. Timu amekutana mbovu zote. Sawa. Timu kabla kujaingia hatua makundi wamekutana na timu mporonyoko. Hata kama timu kama inakutana na Yanga anapigwa 7-8. Timu ambayo inaingia paka kwenye hatua makundi kakutana na wale wale wabovu. Kwa wamekutana wote wabovu. Hebu angalia mechi ya jana. Wamekutana na Vipers. Vipers ni timu mbovu na wenyewe wabovu. Vipers walipata goli. Wakaambiwa kwamba goli ni offside, kwamba alijatendewa haki. Sababu ule mshika kibendera alikuwa tayari kashaweka hapa chini. Baadaye anaona na kainua juu. Kwa ile yote tuseme kwamba jamaa wanabebwa tu, uwezo hawana. Yaani wanajitahidi ni mradi ili wasiwapoteze mashabiki wao. Umeelewa? Ili mradi wapeleke peleke ili mashabiki wasiwapoteze. Sababu wanajua kabisa sawa hata kama ataingia kwenye hatua hii ya robo finali mfano. Wakiingia hatua ya robo finali ili wawapoteze mashabiki wao, lakini lengo na nia la msimu huu Simba ni sasa nifanishe sijui na timu gani Tanzania naweza kufanisha, yani kama ile timu African Sport ambao waliocheza nao kwa hii timu mbovu, hamna timu bure. Wewe timu ingiza maseka, wewe African Sports umeona kaigiza maseka ngapi? Karibuni wanne wako mbele. Afu hamna lolote.
Kwa hiyo sisi hili wajue kwamba Yanga sasa hivi ina nia na ina sababu kwamba msimu huu tunatakiwa tufike kwenye hatua ya mbali, si chini ya nusu finali, si chini ya finali. Kwa hiyo tuoneshe kwamba wao kwamba sisi sio watu kufika robo finali, sio kufika sehemu za karibu karibu. Hii lazima tufike finali kutokana na uhaba wa kikosi ambacho tuko.
Mnaiweza?
Uwezo tunao. Wewe mwenyewe unaona bwana timu inavyocheza, wewe unaonaje? Tumecheza na wale Waarabu wametufunga nyumbani kwao goli 2. Tukaja hapa Tanzania ardhi ya kwetu tukawafunga nani TP Mazembe goli 3-1. Tukatoka hapo tukaja Bamako tukafunga goli 1. Bahati mbaya Mungu si Asumani gula nani wamechomoa wale jamaa dakika za mwisho. Kwa hiyo Bamako hapa hatoki. Yaani Bamako nimwambie kwamba hatoki. Yeye kaja hapa kuja kuangalia hali ya hewa ya Tanzania.
Mashabiki mmeandaa kitu gani kwa wachezaji wenu leo mkiwa jukwani?
Sisi mashabiki wetu tumeanza surprise tu. Surprise yetu ni kuwashangilia, hatuna zawadi yoyote. Zawadi wanapewa na viongozi wetu. Si kazi yetu hii ni kuwapa morali.
Zawadi pia hii.
Ndio nasema zawadi yetu sisi ni full shangwe tunapoingia pale, mwanzo mwisho kushangilia, sawa, kupiga makofi ili hata mchezaji anapokuona wewe upo ndani ya ushangiliaji hata mwenyewe anashikwa na butwa kwa bwana, kumbe mashabiki nao wapo hapa. Kwa morali fulani anakuwa nayo. Kwa hiyo niwape zawadi yangu mimi ambaye tutakapofika milango ya saa 1 tukiingia uwanjani, cha kwanza ni kushangilia mwanzo mwisho. Hakuna mtu kulala na hamna mtu yote kukaa kwenye benchi wala kufanyeje. Si mwanzo mwisho.
Shukrani sana.
Asante sana.